Lakini sijamwambia. Lakini nataka siku ndamwambia. Yaani tukiwa kwenye mazingira mazuri sana. Yaani ni kama mvua inanyesha huku, ananifunika mwamvuli, unaona? Maana ni tuna enjoy, tunatembea, tunasikia muziki kidogo kidogo hapo. Ya, lakini sijamwambia, lakini na imani siku namwambia ataitika tu.
Ni mtu gani?
Mtu, sijui jina lake, nikwambia jina lake.
Nataka kujua.
Jina lake anaitwa Blessing.
Blessing.
Ndio.
Jaribu kumwambia, usishindwe kujaribu.
Sijui kama atanikubalia. Kwa maana ameshakaniona na Jay. Huenda hapo atawaza kama natoka na Jay. Lakini na imani kama nikikutuma mwambie, huenda hapo atanikubalia.
Naweza kukusaidia. Kwa nini nishindwe?
Asante sana.
Unajua sasa, kama vile nilivyokuambia mwanzo, kama nitakusaidia. Yaani hivi kila kitu kinakuwa rahisi sana.
Naona kabisa.
Ajili kila kitu kiko kwenye mikono ya polisi.
Kabisa.
Alafu kingine kitu, ule general, wewe tulikuwa tunachekiana tunafurahiana. Rafiki yangu sana.
Nimeona.
Unaona?
Nimeona.
Yaani mimi nilikwambia mimi kwangu kila kitu hakuwa rahisi sana.
Yaani wewe una marafiki fasi zote.
Wewe anitaka kingi. Yaani unajua kitu, nilipendelea ujue kwamba dadako ndiye amepatikana.
Asante, asante. Asante sana.
Yaani usiwe na woga, usiwe na mashaka. Huyu jamaa namkubali sana. Kwa mambo ya kutafuta tafuta hivi. Namkubali.
Naona kabisa.
Unaona, huyu jamaa hata chini ya udongo na kweli. Ndio hivyo basi twende kwanza pasi moja hivi. Merida, kuna kakitu ambao nilikuandalia kusikia leo.
Okay. Nini tena?
Lakini ningeomba nikuibe muda kidogo tu kama utojali.
Sijali.
Hautojali? Kweli?
Nini ya kitu hiyo?
Usiwe na pupa wala papara, subiri.
Haya.
Unaona?
Poa.
Tukifika utaona.
Poa.
Good. Okay, twende basi. Yaani nahitaji tukae first when tuko peke yetu.
Haya,
Basi mtu atatusumbua.
Haya, poa.
Poa.
Ndio hivyo maisha, unajua kwenye maisha unaona unakuwa mwenye furaha, mwenye faraja, usio mwenye uchungu sana.
Haya, najua.
Unaona?
Lakini asante sana kwa kunisaidia.
Kweli? Usijali, usijali. Kila siku nakwambia ya kwamba wewe una kila sababu ya kusaidiwa na kila mwanaume. Hey.
Blessing, nataka kufahamu Merida ni nani kwako?
Merida tumekutana kwenye,
No, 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 no. Sitaki kusikia hivyo. Kila mwanaume uko hivi.
unajua, nipe kwanza muda nikueleze, nikwambie ilikuwaje, kwa sababu hapo utakuja kunihukumu bure wakati haujanisikiliza kitu ambacho nataka kukwambia.
Haya, nidanganye tuone.
Ushajiwekea tayari ya kwamba nitakudanganya. Toa kwanza akilini ya kwamba nitakudanganya. Mimi tumekutana na Merida kwenye mazingira ambako alikuwa anatafuta dada yake. So yeye akanipatia picha dada yake, alikuwa anahitaji nimsaidie kutafuta dada yake. So mimi sijui wewe unamfahamu je labda?
Namfahamu kiaje? Eh? Unanidanganya, si ndio? Kwani umeamua kutuchanganya mimi na Merida?
Haya ambayo unaongea mimi sikuelewi na sielewi ni kitu gani ambacho uko nakiongelea. Sababu kusema kwamba nawachanganya, unataka kumaanisha kitu gani? Kuwachanganya kitu gani?
Sitaki kusikia chochote kile. Mimi na wewe ameisha.
Haya maamuzi magumu Neema. Neema. Punguza hasira. Neema. Nisikilize Neema, punguza hasira. Neema. Please, nisikilize.
Merida, na imani kusikia leo umefurahi sana.
Nimeenjoy sana, nafasi nzuri sana kabisa.
Huwa mimi napenda kuja kuja huko, lakini hivi napita vitu ya miezi miwili sikuja huko.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo leo umeamua tu kuja huku leo?
Leo nimeamua kuja huko kwa sababu nikuja na kitu kizuri sana. Na hicho kitu hawezi kipata kiurahisi rahisi hivi.
Naona.
Yeah. Na hicho kitu inaweza kuwa ni wewe.
Mimi?
Sikudanganyi.
Ah.
Kwani unashangaa sana kusikia ni wewe?
Yeah, nimeshangaa.
Merida, ni vitu kawaida tu. Wewe ni mrembo.
Asante.
Unaona? Karibu.
Lakini nimekuona na gitaa, wewe ni mwanamuziki nini?
Merida, mimi si mwanamuziki ila najaribu.
Yaani unaweza kuniimbia nyimbo kidogo?
Lakini hauna bahati kusikia leo.
Kwani?
Ila ndajaribu kwa sababu kuna singa moja imekatika.
Ah.
Lakini ni lazima nikuoneshe kama najua, isionekane kama ni mauzo.
Poleni. Yeah, isiko tu umeleta tu na kuleta na decoration nini?
Unajua mimi napenda kufanya vitu wa warembo wanataka. Lakini sio kwa sana.
Haya, nipigie kama muziki basi. Nipigie kama muziki.
Sio kila kitu.
Sio kila kitu.
Ya, si unaona kama isinga hapa ni kama vile nilienda Kongo.
Ah.
Yaani ningependelea nikufunze sana kupiga.
Yeah, na mimi ningependa kujifunza.
Yaani ungetaka kupiga deka unavyodeka kama mtoto ni hapa. Sawa? Unaingia hapa. Nikadiri singa hayupo. Unaingia unabana hapa na hapa hivi. Unaona? Yaani ni rahisi sana. Takubembeleza mimi ni wako. Oh. Yaani leo una bahati mbaya.
Naona leo sina bahati, lakini siku nyingine. Yeah.
Usijali. Alafu Pendelea sana tuongelee kitu hapa siku ya leo, kwa sababu nina siku nzuri ambayo nitakupigia kitu tena utaenjoy.
Haya.
Lakini kukuita hapa sio kama nimekuita hapa kwa kukuita tu, lakini kuna kitu ambacho ningependelea tuongee mimi na wewe.
Blessing, nataka kufahamu Merida ni nani kwako?
Merida tumekutana kwenye
No, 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 no. Sitaki kusikia hivi. Kila mwanaume uko hivi.
nimsaidie kutafuta dada yake. So, mimi sijui wewe unamfahamu je labda?
Namfahamu kiaje? Unanidanganya, si ndio? Kwani umeamua kutuchanganya mimi na Merida?
Gani?
Sitaki kusikia chochote kile. Mimi na wewe ameisha.
No, maamuzi magumu Neema. Neema.
Na inatubidi tuwe serious. Najua tumekuwa kwa sasa.
Tuko serious.
Napenda sana kwa sababu mimi na wewe tunapenda tania sana.
Ya, najua.
Unajua Merida, hivi sasa panaisha siku na kufikiria sana, na tangu nikuone sina amani moyoni mwangu.
Kwa nini?
Nahisi kama vile macho yako imekuja kuiteka moyo wangu.
Macho yangu kama nini yenye
Alafu nimetambua kwamba mapolisi wa mtima wako ni wakali sana. Unajua walinishika mateka.
una nilikuwa sijua kama kuna wapolisi.
Haujui macho yako mbaya sana, unajua. Simaanishi mbaya kwa ubaya, lakini mbaya kwa kuteka wanaume.
Nilikuwa sijua hivyo.
Kweli. Hata nikwambie kitu Merida. Kwa kweli niliona ni ujinga mkubwa sana nibaki na kitu kwenye moyo wangu, na nikaamua kusikia leo nitoe kile kitu ambacho kiko ndani ya mtima wangu, ili siku ambapo Mungu ataniita nisiende na kile kitu.
Ni vizuri.
Kwa kweli nimetokea kufurahia sana, na ningetamani kweli mimi na wewe tuifanye historia ya maisha.
Nafurahi kusikia hivyo. Unaongea vizuri, lakini inabidi uelewe kitu kimoja hivi, like ukishaona ua iko hapo inapendeza, inaangara vizuri, inabidi ujue kama uko mtu mwenyewe anamwagilia maji asubuhi, magharibi ili ipendeze.
Okay? Yaani nataka kumaanisha kwamba mimi sina uwezo ya kulimwagia maji tunda kama wewe.
Mimi sijasema hivyo, lakini haiko kila mtu ndio anaweza kutekea na kualiua.
Okay.
Unaona, watu wengi wanaweza kuwa sijui, anaweza kuwa kama iko mvivu kuamka asubuhi amwagilie maji ama magharibi, unaona?
Na
Ndio maana nimesema hivyo.
hata nikwambie kitu Merida. Unajua kwenye familia yetu mtu wa kwanza ambaye anajituma ni mimi. Hakuna jambo linalo kunishinda kweli. Kwa hiyo ungenipatia tu nafasi, nitakuhakikishia kwamba mimi ni mtu kabisa ambaye hawahi kushinda. Na imani utaenjoy sana kuwa pamoja na mimi. Na kuahidi hicho kitu.
Nasikia, lakini sijui kama leo ilikuwa kabisa siku nzuri ya kuongelea vitu kama hivyo.
Hata nikwambie kitu Merida. Hapawahi kuwa siku nzuri ya kuongelea mapenzi.
Hasa hasa kwa mtu unayempenda na unayemthamini. Sidhani.
Najua, lakini sijua ni kama mimi leo sikuwa mmoja mzuri leo kusikia vitu kama hivyo, unaona? Na nataka ondoka.
Kwa nini nataka kuondoka? Yaani nataka kusema kwamba maneno yangu inakuboa.
Hapana, sijasema hivyo, lakini sipendi tena kusikia nini.
Acha nikwambie kitu Merida. Hebu nipatie mkono wako. Nikwambie kitu. Una macho mazuri ya kuvutia. Afu una macho ya kumteka kila mwanaume. Hebu jaribu kuitibu mtima wangu. Najihisi kama vile mimi mtoto mdogo ambaye analilia mamake. Hebu jaribu kupatia moyo wangu furaha.
Nasikia, lakini nasema kama leo si siku nzuri ya kuongelea vitu kama hivyo, na ndio tu.
Merida, nimekwambia hakuna siku nzuri ya kuongelea mapenzi ya sasa mtu unayempenda na unayemthamini.
Siku nyingine basi tuongee, lakini leo
Merida, please. Natamani siku moja wakuite malikia na mimi waniite mfalme. Wewe ni tunda nzuri sana.
Naelewa kila kitu naongea, lakini nimesema leo si siku nzuri ya kuongelea hivyo.
Hivi unahitaji nifanye kitu gani kwa sababu nielewe?
Hakuna. Sijasema ufanye kitu, sijasema fanya hivi nini, hapana. Sijasema ufanye kitu nini, no. Lakini nimesema tu kama leo si siku nzuri.
Najua utanielewa, ipo siku utanielewa. Huwa mimi sikuwage mtu wa kukazia kazia sana. Najua ukifika nyumbani usikose kunifikiria na wala usikose kufikiria maneno yangu.
Haya.
Lakini ningependelea nikuachie kitu kimoja. Ujue kama una
Na asante kwa kunileta hapa, ilikuwa fursa nzuri sana.
lakini sipendelee kwa ajili ya maneno yangu nikuharibie siku yako.
Hapana.
Ila tu hii ilikuwa zawadi tosha sana kwangu.
Haya.
Okay.
Oh, Merida.
Nzuri.
Uko sawa?
Ndio.
Wow, nafurahi sana kukutana na wewe mara nyingine tena.
Asante na mimi.
Wow, ulikuwa unaenda wapi?
Ah, nilikuwa naenda sokoni hapo, sasa nikakuona.
Wow, na ndio maana umependeza.
Asante, asante.
Pendeza sana kabisa.
Mm.
Ah, vizuri na mimi niko hapo sokoni kuangalia kidogo kama naweza nikapata chakula. Si unajua maisha ya ubachela sio rahisi sana, lakini nimechukua tudogo tudogo tu ta wiki moja, wiki moja na nusu.
Mm. Naona. Naona unanunua vingi hapa. Ah,
Ah, sio chakula chingi sana. Mimi hako kamfuko nakapiga kwa wiki moja.
Unakula sana.
Yeah, wanaume tunafunika.
Naona
Tunafunga black kabisa. Inabidi ule.
kabisa.
Yeah, so anyway, nataka nikuache kidogo niwahi kuangalia kama naweza nikatengeneza msosi. Unajua maisha ya ubachela sio kitu ambacho ni rahisi. Inabidi nikuache kidogo niende kufanya vitu machokozi machokozi.
Ah, ndio.
Karibu nyumbani, karibu nyumbani, naenda kutengeneza vitu.
Asante. Asante, lakini nilikuwa na swali moja.
Swali gani labda?
Yaani hujawahi kunifikiria?
Kukufikiria, unataka kumaanisha nini kukufikiria? Kwa sababu ndio nafikiria sana kuhusu wewe kwa sababu ya kumpoteza dada yako na kuonea huruma. Hicho kitu ni kitu ambacho nakifikiria sana.
Hapana, sio kuhusu dada yangu.
Unataka kumaanisha nini labda?
Yaani ni kuhusu maongezi tumeongelea kwa hiyo siku tulikuwa pamoja na kuko kitu nilikuwa sijakwambia.
Ah, okay, kumbe kuna kitu ambacho nataka kuniambia, kama kitu gani labda?
Unajua Blessing, yaani nimekufa kukupenda.
Mhm. Kunipenda.
Ndio.
Jambo zuri sana. Unajua Merida, nikwambia kitu kimoja. Wewe ni mwanamke mzuri sana ambapo una kila sifa ya kupendwa na unastahili hivyo, lakini nina maumivu sana kuweza kukwambia kwamba siwezi kutoka na wewe. Tayari niko kwenye mahusiano na mtu mwingine. Hapo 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 umeongea kuhusu mapenzi, umenikumbusha kwamba mimi na mpenzi wangu kwa sasa tuko sawa, naye ikawa ni sio mwingine ni Neema. Neema alikuja akaniambia kwamba wewe umemwambia kwamba mimi na wewe tunatoka wote, kitu ambacho mimi kimenipelekea kupata maumivu sana moyoni. Mimi nilijua kwamba nakusaidia, sikujua kwamba tunapendana, kwa sababu nadhani tulichoongea virefu sana ilikuwa ni kuhusu kukupatia msaada, si ilikuwa si kwamba eti mimi na wewe tunapendana. So sijui kwamba labda una uhakika wa hiki kitu ambacho ulichomwambia Neema.
Nimemwambia hivyo kwa maana moyo wangu nakupenda.
Kunipenda sasa kataza moyo wako kunipenda, lakini ujue kwamba mi pia na mtu mwingine ambaye nampenda, kwa sababu uelewe kitu kimoja, huenda wewe ukawa unanipenda sana halafu mimi moyo wangu unampenda sana Neema. So samahani sana kwa hilo, nisikuchoshe kivile, lakini nipo tayari kwenye mahusiano na mtu mwingine.
Yaani kila kitu kyote nafanya hujaelewa kwamba naifanya kwa ajili yako.
Siwezi nikasema kwa sababu naifanya kwa ajili yangu, lakini huenda wewe una kitu kingine ambacho kinaweza ikawa kinasababisha wewe unafanya hivi vyote. Lakini ukweli ni kwamba Merida, nipo kwenye mahusiano ya mtu mwingine na siwezi nikachanganya mahusiano yangu. Najua mpaka sasa hatupo sawa, sijui kama tutaendelea, sijui, lakini kusema kweli naheshimu sana maamuzi. Nikiwa kwenye mahusiano na mtu mwingine siwezi nikachanga mahusiano yangu. Yeah.
Yaani mimi nifanyaje sasa?
Sijui unaweza kufanya kitu gani, lakini usikate tamaa. Wapo wanaume wengi sana na wapo ambao wanaweza wakatamani kuwa na wewe pia, wanahitaji kuwa na wewe. Unaweza ukatafuta nafasi yako kwa mtu mwingine, kwa sababu najua kwamba ni wengi sana ambaye wanahitaji, na nadhani hakuna mwanaume ambaye anaweza akakuona wewe akakataa hata kukutamani. Najua kila mwanaume anahitaji kuwa na mwanamke kama wewe.
Yaani unataka kunimaanisha, unataka kumaanisha kama yani siko kwenye moyo wako, yani sina space.
Hapana, kama nakupenda, nakupenda kabisa kiurafiki wa karibu, nadhani zaidi ya hapo sidhani kama tunaweza tukawa kwenye mahusiano, sababu tayari nishakuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine kabisa. So samahani sana kwa hilo, na sitaki tena nichukue time yangu sana hivi. Nataka niwahi kidogo niangalie kama naweza nikatengeneza msosi kidogo. So utanisamehe sana kwa hilo.
Baby, nakuomba please, usiwasikilize walimwengu. Ya walimwengu ni mambo mengi sana. Najua una hasira sana, na mimi ni binadamu, nina moyo ambao unaopokea maumivu. Siwezi nikasita kama kukupenda. Mara kidogo tu nikikupigia simu tena hutaki kunipokea. Baby, nakuomba please nisamehe. Nakubali ya kwamba ni kosa, lakini najua kwamba kufanya kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Nakuomba thamini utu wangu, thamini penzi letu. Unajua baby, nimemisi cheko lako.
Sitaki kuona hata usoni mwako.
Please baby, nimemisi tabasamu lako.
Ongea tu uende.
Baby, you know I love you. Nakupenda sana, sitaki kukupoteza. Kwani thamini ya walimwengu kuliko mimi? Acha kuthamini ya walimwengu. Najua hatuwezi kuwazuia, hawezi wakaacha kusema, lakini kumbuke ya kwamba kila mtu ana mdomo wake kusema, hawezi kumkataza kusema. Lakini nakuomba nisikilize mimi ambaye niko nakwambia. Kumbuka ya kwamba mimi nakupenda sana. Nakumbuka kwamba ilikuwa siku yako muhimu sana. Ilikuwa ni siku yako ya birthday. Na ilikuwa ni siku ambayo tumeandaa vitu vingi sana. Tuliandaa kama itakuwa surprise kubwa sana ambayo ingekuwa ni surprise muhimu. Lakini nashangaa kabisa leo imetokea imekuwa ni siku ambako kutakuwa ni maumivu na vitisho. Please baby. Kumbuka tulipanga mengi. Sielewi kwa nini siku ya leo imekuwa siku ya maumivu sana. Moyo wangu umepigwa ganzi. Nahitaji joto lako. Nahitaji please. Nitoe huko ambako umeniweka. Umeniweka sehemu ambako mimi siwezi. Utanifanya nianze kunywa pombe wakati mimi nilikuwa sina moyo wa kunywa pombe. Please baby, nakuomba nisamehe. Please baby, nakuomba nisamehe.
Samehe.
Asante sana baby. Nashukuru sana. Acha kulia baby. Acha kulia. You know I love you baby.
I love you too.
Asante sana baby wangu. Acha kulia baby. Okay, ilikuwa ni walako baby.
Asante sana mpenzi.
Halo. Mko mnafanya kazi gani huko? Hivi ile kazi ambayo niliwapatia mmemaliza kweli? Yaani kila siku nyinyi mnapasha kufanya mambo ya ujinga, yaani kila siku. Kwanza jana ule mwingine ule umoja ule alipika pombe hadi nikasema no. Ndugu yangu. Yaani si
Hujambo?
Sijambo.
Natumaini leo utakuwa umeleta viazi vizuri.
Viazi ni vizuri.
Anyway, viazi unauzisha dola ngapi?
Hapa $1, hapa $2, hapa $3 na hapa $4.
Ah, okay. Lakini mbona zile fungo pale zile umezidanganya, viazi ni vidogo vidogo?
Ah, ni vidogo lakini ni vitamu.
Kweli? Haya, nataka
Kitu gani hicho?
Inabidi ukubaliane naye kwa sababu kama anampenda sana na wewe nakupenda sana. Sote unajua upendo ni vile vile, lakini sana sana nyote napenda.
Ndio, mimi sijasema wachane naye ama aje, ila muda mwingi uko sana kwake. Itafika wakati nakwambia unichague mimi au yeye. Ndio.
Kwa nini nichague mmoja?
Kwa sababu muda mwingi uko na yeye. Yaani mimi hata nikihitaji kuwa na wewe, nikikupigia simu uko na mke wangu, uko na mke wangu, ndio kusema nini?
Unajua
C'est bon?
Mimi naitwa Leila.
Leila. Mbona jina nzuri sana.
Kweli?
Kabisa napenda jina lako sana.
Asante.
Nzuri kama jina lako.
Asante.
Kweli. Vizuri sana. Ulikuwa unatokezea wapi?
Mimi nilikuwa natoka hapo naelekea huko juu.
Kabisa. Wow, nimependa sana, nimefurahi.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Excella. Ya, kama mnavyoniona hizi ndo anga zangu hizi, napenda kutembelea sana, naona. Na enjoy enjoy. So, mara nyingi basi atapaa, pasipo mapaa. Check. Da, regarde mon pot. Check. Ok, vas-y. On y va.